Kutoka maeneo mbalimbali, langu jina Debora Munisi ndani ya UhondoTV. Habari kubwa ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeeleza kuwa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu jijini Dodoma upo katika hatua za utekelezaji na tayari serikali imeshaanza kutenga fedha za ujenzi huo. Hayo yamesemwa na naibu waziri wizara hiyo Mheshimiwa Pauline Gekul leo bungeni Septemba 13, 2022 wakati akijibu swali la mbunge wa Morogoro Kusini Mheshimiwa Innocent Kalogeris aliyeuliza kuwa ni lini ahadi ya ujenzi wa uwanja wa mpira Dodoma iliyotolewa na Mfalme Morocco itatekelezwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Pauline Gekul, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeres, mbunge wa Morogoro Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imefuatilia utekelezaji wa ahadi ya ujenzi wa uwanja wa mpira wa Dodoma iliyotolewa na Mfalme wa Morocco. Mawasiliano kuhusu utekelezaji wa mradi huo baina ya serikali ya Tanzania na Morocco bado yanaendelea. Vilevile, katika kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa, serikali imedhamiria kutafuta fedha kutoka katika vyanzo mbalimbali vikiwemo sekta binafsi na wabia wa maendeleo. Asante.
Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Ni ukweli usiofichika kwamba ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo na shughuli za serikali kwa makao makuu ya Dodoma haukwepeki. Je, serikali pamoja na majibu ya kusema kutafuta wabia, wadau mbalimbali wa michezo, kwa nini serikali isiye na commitment kwamba mwakani katika bajeti tunatenga fedha ili ujenzi huo uanze? Na ukitilia maanani uwanja haukujengwa kwa mwaka mmoja.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani hukusikia ile sehemu ya kwanza. Anasema yani hilo jambo la kujenga uwanja huo mkubwa wa kisasa hapa Dodoma kwa kuwa ni makao makuu haukwepeki. Kwa hiyo serikali badala ya kusubiri yule mfalme wa Morocco atimize ahadi yake, serikali ina mpango, serikali ijipange kama vile. Sasa wewe umjibu, yeye anataka mwakani kwenye budget muanze kuweka serikali ili ile ahadi ije iwakute njiani. Ndio swali lake.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru.
Pole, nilikuwa nakuelewesha lile swali lake linahusu nini. Naona ulikuwa unaonekana hujamsikia. Sasa nikawa nakusaidia. Kwa sasa jibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante. Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Innocent kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekwisha kujipanga. Ndio maana tumeshafanya upembuzi yakinifu kujua kwamba huu uwanja tunaujenga wapi, lakini kwa gharama gani. Huu uwanja unahitaji zaidi ya bilioni 420 na serikali tuko kwenye hizo hatua pamoja na maongezi yanayoendelea, lakini ndani ya serikali tunaendelea kutafuta fedha. Mheshimiwa Spika, nihakikishie bunge hili tukufu, huu uwanja pia ni ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na lazima tutaujenga.
Nikusihi tuendelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali. Langu jina Debora Munisi.